Mfuasi mkubwa sana wa Kirk Franklin.
Ndio.
Nimekuona ukienda Marekani mara kadhaa, nikasema da, mwanangu ameenda Marekani. Sasa hivi naamini chochote kitu kinaweza kukatokea kutoka US. Kwa ule mwamba. Naamini DM umeshamtumia sana DM some several. I'm just thinking the way ninavyowaza tu.
Yeah.
Je, hajawahi kujibu hata moja bro, hata kusema vipi?
Nilitumaga DM zamani sana, nilimtumia FB wakati nimejiunga Facebook tu hivi zamani ilipoanza 2009 sijui huko 2007, somewhere around there. Wakati huo Facebook huko kwenye simu ya Symbian, sio hata smartphone. Na kujibu labda sikuwahi kujaribu tena.
Okay.
Japo namfuatilia Marekani ndio nilienda. I actually went to his tour hii aliyofanya ilikuwa inaitwa Kingdom Tour.
Yeah.
Nilienda akiwa Chicago pale. Na nika kimahususi kabisa nikachukua tiketi ya VIP ili niwe karibu na stage.
Meet and greet.
Japo kulikuwa kuna VVIP ambao walikuwa mbele zaidi, lakini yeah, mimi kwa kweli ka kiwango kangu ka fedha kaliweza kunifikisha tu hapo, maana ticket ni hatari mtu wa Mungu.
Ilikuwa shilingi ngapi like T shillings?
T shillings nafikiri inafika karibu 500,000, na ukijumlisha sasa na malazi ya mimi kuweza kuwepo hapo Chicago, ni kama nilitumia
Yeah. Ni kama ulitumia
kama milioni 1 za Kitanzania.
Oh, na bado haukufanikiwa kumfikia.
Yaani bado nilikuwa mimi, kati ya mimi na yeye kulikuwa kuna kama row kama 4 hivi 5 anaposimama na mimi nilipo.
Okay.
Kwa hiyo hizo row 5 ndo za VVIP sasa.
Ambao thamani yake kama shilingi ngapi labda?
Nini hao VVIP?
Meet and greet ile unapata.
Nafikiri wao walikuwa ndo kama meet and greet sasa tulikuwa tunayo. VVIP na VIP wote wanapata meet and greet. Ila VVIP wao wanapata kukaa stejini kabisa. Yaani kupanda na stejini before kwa kuona stage kwa juu. Wao VVIP ilikuwa nadhani ni about 500 USD, milioni 1 ticket.
Milioni Okay, Kingdom Tour mtu mmoja.
Moja na
Afu local tickets ni karibu $70 nadhani. Yaani kawaida umekaa kule juu mwisho $70, that's amount around laki na nusu.
Ndo 200,000 na kitu hapo.
Laki na nusu.
Karibu 200,000 sasa hivi.
Okay.
Sasa mbona 10,000 zinatutoa roho huku Tanzania jamani?
Mbona 10,000 tu zinatoa roho, 5,000 tu tunawekewa maandiko mengi sana.
Mindset. Nafikiri watu wanadhani mtu unapoandaa tamasha unauza ibada. Wakati ni kitu hicho hicho, ni kwamba umeona nisikuchangishe nikakuomba hela bure, ila nimekuambia ili uje uone, naomba unisapoti kwa sadaka fulani. Kwa hiyo mtu anashindwa kuiangalia hivyo, yeye anaitazama kama tunauza ibada. Hatuwezi kuuza kwa sababu ticket na uhakika. We watu nyewe mnaoandaa mnafahamu ticket, hata watu wakija watu 5,000 kwa ticket ya 10,000 haifiki hata robo ya gharama ya kuandaa tamasha la watu 5,000.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni mindset tu za watu wanagoma kutuelewa. Lakini
Swala jingine linakuja kwa waimbaji wa kaskazini. Brother, hapo bwana tumekuwa na, of course last week tulikuwa na discussion ambayo ilikuwa ni ndefu sana. Baada ya kuongea wewe ulikuwa part of it. Yeah, tuliona na pia good thing kwamba uliona. Lakini kumekuwa na malalamiko kwamba waimbaji wa kaskazini, licha ya kwamba na tukiachana na swala la of course, niseme kila mtu ana personality yake, lakini kuna issue ya watu ambao wanaonekana.
yeah,
We na Bwana NELLY Music anaonekana, Elia Mwantondo, J Jonas ni watu ambao wanaonekana, na inaonekana kwamba bwana ninyi bwana ni watu ambao sijui nasema hawabende ni.
yeah,
Kuna mtu alisema pale kwamba sisi watu wa Arusha hatutaki mazoea na watu wa Dar, na tunafahamu kwamba mainstream nyingi zipo Dar. Hivi unafikiri ni kitu gani ambacho tuna kaskazini kinakosekana ambacho tunakiweka kama waimbaji labda wa Arusha wanajiinua ama yeah, niseme wanajiinua ama tunawatafsiri hivyo ama wanatafsiriwa hivyo. Unafikiri nini kinakosekana?
Well, niseme kwanza Arusha is a very unique place to begin with. Kwenye uhalisia wa Arusha kuanzia zamani, tuanze hivyo. Mi ni muamini wa kitu kilianzaje. Kwa kuanzia zamani Kwa mfano media kubwa ilikuwa Arusha, Habari Maalum Media tunafahamu.
Yes.
Watu walikuwa wanatoka wanakotoka kuja Arusha.
Yes.
Lakini pia Arusha ni ya kipekee tu hata kwenye siasa. Nchi nzima inaweza ikawa chama fulani, lakini Arusha inafahamika ni chama fulani, lakini sio chama hicho tu, kuna kipindi ilikuwa ni chama kingine hivyo. Kuna uhalisia hata mziki unaokubalika Arusha. Kuna kipindi sitaji wahusika hasa kwa sababu naheshimu mambo ya media, lakini kuna kipindi walikuja watu wa genre fulani popular hapa na ni story inafahamika, watu wa Arusha walimtimua stejini kwa sababu ya unique wa Arusha. Kwa hiyo niseme katika uhalisia wetu wa Arusha, kwanza tuna mazoea ya kuwa tofauti, lakini pia watu kuja. Kwa hiyo ni hali tabia ambayo pengine inazaa vitu vibaya sasa au vizuri. Sasa niendelee next step sasa. Kwa sababu hiyo basi nafikiri tumeendelea kuwa na hiyo notion bila kujua nyakati labda zimebadilika. Kwa hiyo tunajiamini kwamba sasa bado huku tuko exposed kama zamani, wakati mambo yamehama kama mnavyosema Dar es Salaam sasa hivi kweli ndio ulimwengu wa Tanzania. Mi napenda kuita ndo the New York of TZ. Kwa sababu mji mkuu ni mwingine, lakini da bado mambo ndo ya moto. Kwa hiyo nafikiri ni wito wenu ulikuwa ni sahihi kwamba inabidi tujibadilishe, na tunaonekana sasa tunajiinua kwa sababu ya hiyo tu mazoea tuliokuwa nayo, japo haiko hivyo. Nafikiri in person ukimeet watu wazuri kama kina Jimmy, kina Furaha Loy, kina Mantondo in person, they are quite approachable. Lakini kwa sababu ya uzoefu wa namna fulani, labda niseme tuliozoea Arusha, nafikiri bado hatujaweka call lile, na bado kuna ile changamoto tunahisi tukijitangaza sana sio jambo la kiroho. Tukienda kwenye media labda sio jambo la kiroho.
Kweli?
Tunajisahau kuiangalia media kama chombo nacho cha kiroho. Kama nilivyosema swala la pesa. Kwa sababu nyie mnaotangaza na nyie mmeokoka, mnampenda Bwana Yesu.
Yes.
Sasa tunatakiwa tukumbuke hilo swala pia kwamba huyu ni ndugu yangu katika huduma. Anaponipa platform ananipa nafasi ya kuconnect na watu. Kwa hiyo nadhani ni namna tu ya kukumbuka kwamba pamoja na yote tulio tujitahidi tu kuwa more open, la sivyo kwa audience wanasema msikilizaji ndo anaamua anasikia nini. Kwa hiyo tujitahidi, nakubali tujitahidi kuwa more approachable kwa sababu nyakati zimebadilika. Nia yetu sio mbaya watu wa Arusha, lakini nafikiri tuchangamke, ndo nafikiri ndo lugha, tuchangamke ili tuonekane humble.
Safi kabisa. Sawa sawa.
Yeah.
Nikikurevert kwa kauli inayosema imani bila matendo imekufa. Mimi nimepewa, nimeonyeshwa nitafanya kitu fulani, nikianza kukipractice huku financial plan yangu haijakaa mkao, nikikujibu kwa neno hilo bado unanirudisha kwamba nimepeleka nimeenda kiroho, nimeacha akili nyumbani.
Ndio, kwa sababu moja ya matendo ni kutafuta fedha. Yaani tusi exclude tendo la kutafuta fedha kama sio tendo la imani. Mimi kwenda kanisani, makanisa tofauti, kwenda jamani, nina tamasha, nahitaji mnipeleke watu wa Mungu. Yaani ndio hivyo, nimepewa maono na Bwana. Ninaomba mnisindikize kwenye hili. Nenda makanisa mawili, matatu, manne, matano. Na nafikiri inaungana hata na pointi mloko mnaiongelea last time. Nenda kutafuta wadau, watu ambao wana connection, watu wako kwenye redio, niongea nao, bwana, mimi nina maono fulani, nina mchakato wa kufika sehemu fulani. Nahitaji watu mnipeleke. Si ndio platform kazi yake? Kwa hiyo ukianza kusema unafanya kwa matendo, tendo linalohusika pia ni kutafuta financial plan kwa kweli. Ukienda hivyo kwa macho utaumia. Mimi nishaona watu wameumia wengi. Walioumia kwa imani ni wengi kuliko walioumia kwa kutafuta hela.
Yeah.
Yeah. Na nimependa kwamba umekuwa very direct. Unajua siku zote watu wengi tunasema kweli imetuweka huru, lakini hiyo kweli tukiambiwa sisi sasa tunakuwa wakali. Kwa hiyo nimependa Nelly pia ameongea kwamba akili tunaiacha nyumbani.